Ibia mimi, naam taifa hili lote. Teni zaka kamili ghalani, likiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kuna mfano wa mkulima aliyepanda matunda, tunda mawili. Tunda la kwanza alipanda papai, lakini tunda la pili alipanda embe. Huyu mkulima alijitahidi sana kunawirisha matunda yake, lakini cha kushangaza, tunda la mpapai lilipoota likaanza kurefuka kwenda juu, linaenda juu, likaweka matunda. Ikafika stage ambayo huyu mkulima alishindwa kuvuna yale matunda na kuweza kupata chochote iwe faida kwake. Hatimaye cha kushangaza, hili tunda ina mpapai lilianza kuleta hasara kwa mkulima, likidondosha majani na yale mapapai yaliyooza yalianza kudondoka katika nyumba yake, ikawa ni hasara tupu. Tunda hili la mpapai ni kwetu, Mungu ametukabidhi mali zake, lakini cha kushangaza hatumrudishii. Huyu mkulima aliamua kulikata, maana halina faida kwake. Sisi tumekabidhiwa na Mungu. Mungu anasema tusipomrudishia tukiwa kama papai, siku ya mwisho.
Tumekaribia mwisho wa safari, karibu tufike kwenye makao ya Mungu, tuondokane nazo shida, tukafurahi na Mwokozi juu. Sasa sio kufikiria tena ya dunia, maana yapita na tutasahau, tutasahau. Tumekaribia mwisho wa safari, karibu tufike kwenye makao ya Mungu, tuondokane nazo shida, tukafurahi na Mwokozi juu. Sasa sio kufikiria tena ya dunia, yapita na tutasahau, tutasahau. Na tufurahi na tushangilie, sisi ni wa juu, hilo tulitambue, tusiishi kwa hofu, ushindi ni karibu, cha muhimu tuzishike amri, si mbali tutaondoka hapa. Na tufurahi na tushangilie, sisi ni wa juu, hilo tulitambue, tusiishi kwa hofu, ushindi ni karibu, cha muhimu tuzishike amri, si mbali tutaondoka hapa. Wivu, chuki, magomvi na usengenyaji, fitina, kumwaga damu na mengi kama hayo, tokoso tuyaache yote, maana yatakwamisha hii safari. Tupendane, tuchukuliane mizigo pale tunapoteleza, tusaidiane, tusaidiane. Misaada kwa jamii twapaswa tutoe, si mpaka tupate pesa nyingi ndo tutoe, tutoe hata kile kidogo. Oh, tusisubiri tutajirike. Tutapofanya hayo na kuzidi, ndipo tutapoonesha utayari wa mbingu, utayari wa mbingu. Na tufurahi na tushangilie, sisi ni wa juu, hilo tulitambue, tusiishi kwa hofu, ushindi ni karibu, cha muhimu tuzishike amri, si mbali tutaondoka hapa. Na tufurahi na tushangilie, sisi ni wa juu, hilo tulitambue, tusiishi kwa hofu, ushindi ni karibu, cha muhimu tuzishike amri, si mbali tutaondoka hapa. Na tufurahi na tushangilie, sisi ni wa juu, hilo tulitambue, tusiishi kwa hofu, ushindi ni karibu, cha muhimu tuzishike amri, si mbali tutaondoka hapa.
Asante kwaya ya Vijibweni Vijana, Mungu apate kuwabariki sana. Na extend mwaliko kesho mpaka siku ya Sabato, karibuni sana. Kwaya ya Giza Lole, Mungu awabariki sana. Mkutano, Mwenyezi Mungu apate kutubariki sana. Kinanda. Basi tumekuwa na desturi njema, tumekuwa na desturi njema ya kuomba kupitia kusoma kitabu kilichochaguliwa. Kwa wale ambao hamkuwepo asubuhi, tumekuwa tunapata baraka kutoka katika Zaburi 119. Zaburi ya pekee sana. Muda huu ukiliangalia jua, uliangalia angalau kwa sekunde kadhaa, maybe 5 hadi 6, unaona kama vitu vinang'ang'aa yani. Ni tofauti ukiangalia na mwanga wa taa ile pale pembeni, mwanga unakuja straight, lakini ukiangalia jua mwanga unang'aa, unakuja hivi, unakuja hivi, unakuja hivi. Hii taa ing'aa, inawaka tu moja kwa moja. Ndivyo yalivyo maandiko ya Mungu, yana mwanga unabadilika badilika kwa wema na utukufu wa Mungu. Zaburi 119. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Sisi sote hapa tuwepo ni vijana. Hata kama wewe ni mstaafu, kama mzee Mabagala, kwa wewe Mungu ni kijana. Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Je, katika mkutano huu kuna mtu anamtafuta Mungu kwa moyo wote? Bwana atakulinda. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linawekwa kwenye moyo, kwenye senta ya maamuzi ya kichwa chako. Siniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimefurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali nyingi. Nitayatafakari maagizo yako na kuziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana katika amri zako. Sio polepole. Nitajifurahisha sana katika amri zako, wala sitalisahau neno lako. Shuhuda za Mungu ni za ajabu.
Shuhuda za Mungu ni za milele. Shuhuda za Mungu zinauisha, zinajenga, zinategemeza. Mwaka jana kwenye kambi la mchungaji Amon, kuna mama madhehebu ya Jumapili aishaandikiwa kwenda India, lakini mkazo wa sasa wa serikali unajua kabisa haihimizi watu waende India, watibiwa hapa hapa. Hela ya India mnaielewa. Mama huyu hawezi kutembea, siku zote anabebwa, anawekwa kwenye kochi, anabebwa, anapelekwa msalani, anarushwa kwenye kochi mpaka jioni. Hivyo miaka, uvimbe mkubwa sana kichwani. Tukiwa na Pastor Ruchu, Pastor Chota huku Kongowe mwaka jana. Tatizo watu wa Mungu wanaenda kutafuta Mungu bahali kana kwamba Mungu hayuko hapa. Ijumaa kama kesho. Mama huyu wakati ule corona ndio ilikuwa imepamba moto, alikuwa ametoa tenki lenye maji, watu wanapita nawe kwa maji yenye dawa wasigue corona. Yaani ndio tuko tunajifunza asubuhi. Funguka uone fursa. Funguka uone fursa. Kama una kitu cha kuzuia upepo huu, fanya. Tuwe tunaabudu hapa hakuna upepo. Kwa hiyo mama aliona fursa na COVID, ngoja niweke fursa. Kaweka tenki hapo. Sasa waambia watu wa Mungu anitembelee basi Ijumaa. Basi Ijumaa tukaenda, wala hatukuwa na ibada ndefu. Yule mama alipona milele. Bwana Yesu asifiwe. Pona milele. Uvimbe kichwani ukatoweka milele kwenye makambi. Mungu anagawa baraka za uponyaji kwenye makambi. Ndiyo maana shuhuda za Bwana tutazisimulia sana wakati fulani tena kwenye makambi. Nawaambia mje asubuhi. Hujui uponyaji wako utakuwa ni mchana, jioni au asubuhi. Kwa salama yako asubuhi upo, mchana upo, jioni upo. Ya huyo mama ilikuwa ni ya jioni tena nyumbani kwake, nyingine asubuhi, kambi la Buruka. Kwa naendesha huduma za maombi asubuhi. Katika huduma ya maombi huyu bwana akachukuliwa, sisi tunaendelea na huduma, yeye kisha ingia kwenye njozi, akaona mwili wake umetwaliwa juu, akawa anafanyiwa upasuaji. Sikia upasuaji ulivyo ajabu. Ngozi yake ikachunwa, alafu maji yanayotoka kwenye kilima kizuri ya baridi yakachuruzika, yakaja yakauosha mwili wake, ngozi ikarudishiwa, akashonwa upya. Anapotoka katika trance hiyo, anasikia jamani, twende tukajiandae, tutarudi kwenye program za saa 2. Huyo mtu akaona amepona. Alikuwa anaumwa HIV. Alienda kwenye vituo tofauti vya kupimia, akawa cleared, hana ukimwi milele. Na akaja anatweta, anambia pastor, nimepona. Hubiri la mchana wa leo linaenda kugusa uponyaji. Yesu anayetoa Roho Mtakatifu pia anaweza kukuponyesha hapa. Yesu hahitaji hirizi kukuponya. Sasa mwanangu, binti yangu, nipatie moyo wako. Mwanangu, nipatie mkono wako. Mwanangu, tusimame. Utaomba maombi mawili kimya kimya. Sasa niwaambie, kwenye maboksi hayo zaidi ya 80% maombi watu wanataka wapone. Watu wanaumwa, isikwambie mtu. Hata nyinyi mnapendeza hapa na suti, magauni mazuri ya kisabato, lakini watu wanaumwa mbaya. Tumia dakika 3 kumwombea mtu fulani apone. Na unapomalizia mwambie na mimi Mungu nikumbuke. Nawaambia Mungu yupo. Mungu anasikia. Leo hii wakati tupo tunaenda kunywa chai hapo, nikapigiwa simu na mtu fulani. Mtu ambaye ameshahubiri mikutano ya kimataifa Ulaya, Africa, all over the world. Nikamwambia leo ninaenda kwenye mkutano. Akaniambia roho iliyo ndani yako iwe ndani yako na ubarikiwe mara mamilioni utakayosema watu wa Mungu wapate wapokee. Nami naamini watu wa Mungu mtapata na kupokea namu muda huu ninavyozungumza. Dakika 3 kwa uaminifu tulikuwa tumesimama. Spend time. Usifocus kujiombea sana wewe mwenyewe. Muda mwingi tumia kumwombea mtu fulani. Malizia kujiombea mwenyewe. Unapoendelea kumalizia ombi hilo, jiombee na wewe. Jiombee hata kama kuna ugonjwa umefichika hujui, lakini hujui kwamba kesho utaenda hospitali. Jiombee. Mungu na akupatie sawasawa na imani yake.
na imani yako pia. Naomba kwa jina la Yesu, amen. Kaeni watu wa Mungu. Tangu dhambi ilivyoingia mambo yaliharibika, ila Mungu atafanya urejeshaji. Naamini amekuwa akifanya urejeshaji. Sasa ni hivi, tumeomba kwa sababu hatukuwa tunafanya mzaha tulipokuwa tunaomba. Utawapigia simu hao watu uliokuwa unawaombea. Pigia simu. Ndio leo tulikuwa tunakuombea. Nami katika nyumba ya Bwana ambapo Bwana amethibitika nilikuombea. Je, hali yako ikoje? Utapiga simu. Na kama bado, ambie Mungu yuko kwenye mchakato, utapona muda usio mrefu, siku za usoni. Yesu alipokuwa akiponya ana confirm umepona. Sasa wewe unaombea mtu, hata ndio maana tukienda hospitali, ukishapewa dawa unarudi tena, daktari anakuuliza unaendeleaje? Unajua tatizo waga hatulizi kwa sababu hatuna imani. Mungu akupatie imani. Kitabu hicho tunaenda kusoma sasa. Pepo tunaukubali. Pastor Rupia nakushukuru sana. Naomba niweke wazi. Roho Mtakatifu, halo, sio upepo wala sio moto wala sio maji, halo, ila Mungu anatumia vitu hivyo vya asili kutupeleka kufundisha somo lisilojulikana, invisible and eternal, la milele. Na nakubaliana kwamba Yesu anapokuja mara ya pili katika utukufu mwingi, nilipata katika nyumba ya ndugu zangu wa Geza Ulole, tutamwona Mungu Baba, umbo lake hatujui, ila ameelezwa ni mzee wa siku. Sasa mzee wa siku jinsi alivyo hatujui. Roho Mtakatifu hata kama kuna anakuja kwenye kiashiria cha njiwa, lakini hatujui. La msingi tuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
That's the most important thing. Yeah. Makambi haya ni ya pekee sana. Kwa hiyo leo tunajifunza juu ya kisa kimoja. Yesu alimponya mtu ambaye alikuwa kipofu. Twende katika kitabu cha Marko, Marko 8 fungu la 22. Marko 8 fungu la 22 inasomeka ifuatavyo, kushuka mpaka chini mpaka 26.
Ndio.
Sema, wakafika wapi?
Bethsaida.
Asante sana. Wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Ndio.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho,
Ndio. Ndio.
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Ndio. Ndio.
Sikia alivyojibu. Akatazama wapi jamani?
Juu.
Akatazama wapi?
Juu.
Tazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Nakwenda.
Yeah. Tuanze mikutano hii, huenda wahubiri wanavyozungumza hapa, wanazungumza Pastor Alexander, pia mimi, Mnaona wahubiri kama miti inayokwenda. Yesu mchana wa leo anataka uone wazi wazi.
Amina.
Anataka ukamate mbaraka wako wazi wazi.
Amina.
Na tamshangilia Bwana.
Haleluya.
Ndipo akaweka tena, Bwana Yesu aweke tena mkono wake katika mwili wake, katika moyo wako. Akaweka tena kawa mzima.
Kawa mzima,
Baada ya kutazama sana kaona waziwazi, vyote waziwazi. Akamwagiza aende nyumbani kwake akisema, hata kijijini usifanye nini?
usiingie.
Yeah. Ndio yale tuliyojifunza asubuhi. Hata kijijini usiingie.
Ndio.
Sio kila muujiza utaopata katika maisha yako utasimama katika njia panda, katika vibweta, katika njia panda ukishangilia nimepona, nimepona, unless Bwana muumbaji, Bwana mponya akwambie useme.
Ndio.
Huenda huyo Bwana ambaye alipona ukimwi angeenda kumwambia mke wake, ndio ilikuwa talaka siku hiyo. Hata kijijini usiingie. Kwa hiyo macho. Leo hii dakika chache zilizopita nili Google katika gazeti la Daily News na kwenda na data. Pasa anapika mambo hapa. Wote hapa ni vipofu nyie huenda. Ngoja, si hapa. Kutoka katika gazeti la Daily News mwaka huu Machi 9 inasema angalau 90% ya wagonjwa wote wa macho nchini Tanzania hawana taarifa kwamba walikuwa wanaumwa macho.
Sawa.
Sasa kwenye hali ya kiroho ndio mbaya, huenda ni 99%. Kwa hiyo hapa nyie mnaoniangalia kwa assumption ya hiyo niliyosoma kutoka gazeti la Daily News, huenda mna matatizo ya macho. Ila mko tu hapa mmekodoa macho kama mnaiona vizuri, lakini mnaumwa sana. Na kwa sababu hiyo ninyi pamoja na mimi tunahitaji Yesu atuguse katika macho yetu ya rohoni mara mbili, tupate kuona wazi wazi na tumshangilie Bwana.
Amina.
Yeah. Hapa sasa mimi niko upande wa pili, ule upande wa kiroho. Macho. Mtu aliyejazwa na Roho wa Bwana, macho yake yana adabu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah. Macho yanakuwa na adabu. Kama macho yako hayana adabu, wewe ni kipofu. Na mchana wa leo Yesu anataka kutangazia uponyaji.
Amina.
Macho yamekazwa kuangalia picha za aibu. Macho yamekazwa kutafuta waume au wake za watu. Macho yamekazwa ya unyang'anyi wa zaka na sadaka. Macho yamekazwa. Wewe, macho yamekazwa kuangalia zile tamthilia. Wewe ni kipofu katili. Eti kuna movies zinaitwa horror movies. Yaani movies za kutisha. Msabato amekomaa kuziangalia hizo movie. Huyo mtu ni kipofu. Haoni. Na mtu huyu ukitaka kujua kama una upofu tena wa hatari, Ukianza kusoma tu maandiko ya neno la uzima, usingizi.
Unalala. Hmm?
Lakini unapojikita katika mambo ya uovu, unaweza ukakesha.
Sawa sawa.
Njoo uguse sasa kusoma vitabu vya Mungu, Biblia, lesoni, roho ya unabii, ni usingizi tena usingizi mzito balaa.
Mm. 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 Mzito.
Ndiyo ujue kwamba pote pote wakamletea mtu aliyekuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakamletea. Ndio maana tumekuwa tukisisitiza tumleteeni Yesu watu wagonjwa wa aina mbalimbali. Tumletee hapa wagonjwa wa kiroho, leta.
Ndio. Amina.
Yesu yuko hapa anainua. Leta wagonjwa wa kiroho, leta wagonjwa wa kimwili, leta watu wenye shida mbalimbali. Hapa inatangazwa habari njema, leta. Lakini kwa sababu upendo wetu ni hafifu, hatuwaleti. Yaani wakati mwingine nafikiri, wakati mwingine tunashurutisha waje kwenye viwanja hivi. Basi hata kama umeshindwa kuwaleta siku zilizopita, walete leo, walete kesho. Kilele siku ya saba, njoo pamoja nao, watakutana na Yesu Mwokozi na mponyaji wao.
Amina. Ndio. Amina.
Walete. Wakamletea mtu aliyekuwa.
Amina.
Naomba nipate mtu mmoja jinsia ya kiume.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana, kinanda kizuri. Bro, mzima wewe? Poa kabisa. Tangu sasa wewe utakuwa kipofu.
Mm.
Unaniona au unioni?
Nakuona.
Umefeli mtihani. Nimesema tangu sasa wewe ni kipofu. Unaniona au unioni?
Sikuoni.
Imeruhusiwa kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakamletea nani?
Kipofu.
Kipofu.
Ndio.
Wakamletea.
Wakamleta.
Maana walimwamini Yesu hawezi kumkataa mtu akiletwa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio lazima unafumba macho. Wewe unaangalia, hutaki kupepesa kope. Si ndio?
Mm.
Asante sana.
Mm.
Wakamletea nini?
Kipofu.
Wakamsihi amguse.
Ndio.
Yesu alivyoletewa yule kipofu, licha tu ya kumgusa, alimshika mkono,
Ndio.
akatembea naye.
Mm.
Akatembea naye mpaka nje ya kijiji.
Mm. Ndio.
Katika makambi haya, Yesu anakuomba mkono wako, akushike mkono wako, upate a feel ya mkono wa Yesu, mguso, mshiko, mkamato wa mkono wa Yesu.
Mm. Amina. Ndio. Amina. Haleluya.
Usiachie, na Yesu aweze kukuachia.
Ndio. Amina.
Ndiyo maana tumekuja kwenye makambi haya,
Ndio.
sehemu tulivu. Yesu huwa anafanya mbaraka wa habari njema, mbaraka wa uponyaji kwenye sehemu tulivu.
Ndio. Mm. Amina.
Weze kutegemea muujiza sokoni au kwenye ukumbi wa disco au bar.
Mm. Mm. Mm.
Hapa Bwana anatangaza baraka zake.
Amina.
Mpatie Yesu mkono wako mchana wa leo.
Haleluya.
Kwa hiyo Yesu walipokuwa wanatembea na huyu Bwana, walipokuwa wanatembea na huyu Bwana, walipokuwa wanatembea na huyu Bwana, aisee, mbona huipitii speaker rafiki yangu au unaona?
Mm.
Ukimwamini Yesu uko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama uoni, utatembea kwa imani kama Ibrahim.
Ndio.
Tembea na imani kwamba Yesu hata kuangusha katika makambi haya.
Ndio. Haleluya.
Wageni mliokuja katika mikutano hii, mwaminini Yesu, jikamatishe katika mkono wake, atakuokoa na kukuponya katika shida zako zote.
Amina.
Namjua huyu Yesu, sina aibu, sipepesi macho, sipepesi midomo.
Ndio. Ndio.
Ninamjua Yesu anayeokoa na kuponya kabisa kabisa,
Haleluya.
wala sigushi. Mimi ni dalali wa Yesu, ninamjua huyu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walipofika nje ya kijiji, kwanza pembeni, kabla ya kufika nje ya kijiji, walikuwa wanaongea, walikuwa wanaongea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayajaandikwa maneno hao. Yesu akuongeleshe katika makambi haya, sauti yake ikawa kama mziki mtamu katika moyo wako.
Haleluya. Amina. Amina.
Yesu akawa anamwambia, je, unamjua Yesu?
Ndio.
Bwana akasema namjua, nimekuwa nikimsikia, sijamuona.
Mm. Mm. Mm.
Je, unaamini anaweza kukuponya? Naamini yule kipofu akasema ninaamini.
Mm. Ndio.
Unajua muujiza unatokea kabla ya uhalisia.
Ndio.
Muujiza unaanza kutokea moyoni kabla ya uhalisia.
Amina.
Kama mbegu inapowekwa udongoni, ndipo muujiza unapoanza kutokea.
Ndio.
Mbegu iliyofichwa udongoni inakufa chini ya udongo na vimaji na mara inakuwa na breakthrough, matawi na vinani vinaanza vinachipuka juu ya udongo.
Ndio.
Yesu, unataka kutendee nini
Mm.
katika makambi haya?
Amina.
Usimwombe kitu kidogo, omba kitu kikubwa.
Amina. Kweli.
Muda huu wa siku za mwisho, roho tatu za vyura, counterfeit ya Utatu Mtakatifu, zinazunguka kufanya miujiza ya uponyaji na kadhalika na kadhalika, lakini pia Utatu Mtakatifu wa mbingu na wenyewe unafanya miujiza ya uhalisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunafahamu
Amina. Ndio.
kuna miujiza ya kugushi hapa katika nyumba hii, miujiza halisi inafanyika, haihitaji kwenda Nigeria.
Ndio. Haleluya. Ndio.
Right here Yesu anakutendea.
Ndio.
Basi kwa sababu Yesu aliona imani ya yule mtu ilikuwa ni kubwa,
Ndio.
akamwambia sasa, kaa vizuri, kaa vizuri.
Ndio.
Yesu kupitia misuli iliyomo katika mdomo wake akakusanya mate ya kutosha.
Ndio.
Nimtemee nisimtemee?
Mm.
Yesu anachagua namna ya kukuponya, usiwe mbishi.
Ndio.
Yeah. Tatizo tuna ubishi wa kutosha. Namna Yesu anapoamua kukuponya inaweza kuonekana ni ya kijinga kijinga, lakini hiyo ndio aliyochagua.
Ndio. Amina.
Swala la kuja maombi ya saa 11 unaonekana ni upuzi kwa baadhi ya wetu, lakini huenda ndipo muujiza wako ulipolala.
Amina.
Swala la kutoa damu pale huenda ndio essence ya kupata muujiza wako leo. Ni jambo la kijinga kijinga tu, watu wamechoma fuel wamekuja hapo, hujui.
Ndio.
Halafu muujiza wako haufanani na mwingine.
Ni kweli.
Basi Yesu Mikono ile iliyomfinyanga huyu mwanadamu akaiweka kwenye macho.
Mm.
Oh, namuona Yesu akiweka mikono yake kwenye ubongo wako ulio na kansa. Namuona Yesu akiweka mikono yake kwenye mapafu yako yaliyo na shida.
Ndiyo. Amina.
Namuona Yesu akiweka mikono yake kwenye via vya uzazi vilivyo na shida.
Amina.
Namuona Yesu akiweka mikono yake kwenye uti wako wa mgongo ulio na shida. Namuona Yesu akiweka mikono yake kwenye moyo wako ulio na shida.
Amina. Amina.
Yesu anasema, je, unaamini?
Ndiyo.
Akatemea mate.
Mm. Haleluya. Haleluya.
Alafu akamuuliza, unaona nini? Na ndio maana niwaambie wapendwa, tumeombea watu fulani, piga simu muulize, saa hii ulijisikiaje? Mchana mchana hapo ulijisikiaje? Ah, sikujisikia chochote, lakini yumkini lazima kuna watu mtanipatia ushuhuda. Piga simu
Ndiyo.
umuulize unajisikiaje. Yule mtu akasema kwamba nimeona watu kama miti inafanya nini?
Inatembea.
Ina maana uponyaji ulikuwa hujakamilika. Mchana leo nataka kuambia jamani, uponyaji wa magonjwa ya suche alichozungumza pasta hapa na BIOS ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila uponyaji wa gonjwa la dhambi, haleluya, huo ni instant, papo kwa hapo, haleluya.
Ndiyo. Amina.
Basi wakati huo Yesu alipoona huyu hajapona vizuri, akafanya alichokifanya. Mara ya pili hakumtemea mate,
Ndiyo.
alirudisha tu mikono kwenye macho hivi.
Ndiyo.
Baada ya huyo mtu akatazama sana.
Sana.
Ukitaka kupata muujiza wa Yesu, lazima uwe na sehemu yako binafsi ya kufanya, sio lele mama.
Ndiyo.
Hapa ninaona ndugu zake ule mgonjwa walifanya sehemu, mgonjwa na yeye alifanya sehemu.
Ndiyo.
Kwanza alitii, angaliweza kukataa, mimi siendi huko nje ya kijiji.
Ndiyo.
Pia angeweza sema maana mate yako hujapiga mswaki sitaki.
Mm. Mm.
Lakini akatulia, akatazama sana. Baadaye akaona vitu vyote wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika makambi haya Bwana akufanye uone mbaraka wako wazi wazi.
Ndiyo. Haleluya. Haleluya.
Waweza kwenda.
Haleluya.
Wanakwaya wa Vijibweni, mmekuja leo hapa kwenye makambi haya.
Ndiyo.
Mungu awapatie kuona mbaraka wenu wazi wazi.
Amina.
Galilaya, na watamkia baraka za uponyaji katika kwaya nzima.
Ndiyo. Amina.
Wageni mliokuja kwenye kutano la Mungu, mpone katika jina la Yesu katika shida zenu zote.
Ndiyo. Haleluya.
Hata wachungaji huwa wanaumwa, kama Elisha aliumwa, kwa nini sisi tusiumwe? Nanyi wachungaji nawatamkia baraka za uponyaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Natamka baraka watu mlio katika PA system
Ndiyo.
na mtu wa kamera, Bwana akupatieni baraka zake za uponyaji mpaka mshangae, na sabato hii mtaleta sadaka ya shukurani.
Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Amina.
Mungu wetu hajaenda likizo.
Kweli.
Mungu wetu akuongezee imani sasa, uone wazi wazi katika makambi haya baraka zake.
Amina.
Sioni aibu Maana namjua huyu Mungu, nami nimemwona katika makambi haya.
Amina. Amina. Amina.
Yeye aliye na ghala za upepo ana ghala za baraka kwa ajili ya afya yako,
Ndiyo. Amina.
ana ghala za afya kwa ajili ya ndoa yako,
Haleluya.
ana ghala za afya za kurekebisha mahusiano pale katika sehemu ya kazi.
Amina.
Huhitaji kulialia.
Ndiyo.
Sehemu fulani Yesu anasema kwamba sitawaacha yatima.
Haleluya.
Roho huyo anakuja kwenu.
Ndiyo.
Roho huyo anakuja pia na baraka za uponyaji.
Amina.
Tusimame.
Haleluya.
Ndiyo kuna jua, lakini naomba mje kwenye jua na mimi nitakuja kwenye jua.
Haleluya.
Njooni niwatakie baraka za uponyaji mchana leo.
Amina.
Na baada ya hapo muandike kwenye magazeti haya, kwenye maboksi kwamba Yesu kakutendea kitu fulani leo.
Amina.
Naomba mje kwenye jua na mimi nitakuja kwenye jua.
Amina.
Haujaomba kitu kigumu. Yesu hajakwambia tutembee twende posta au Mbezi. Nimekuita tuje hapa.
Ndiyo.
Tusimama hapa. Wachungaji njooni hapa. Wala hatutatumia muda mrefu kufanya maombi mafupi ya kujikabidhisha kwa Mungu na kumshukuru kwa matendo makuu ya ajabu na ya kutisha. Maskani zako e Mungu zatisha kama nini, tuponye sisi watoto wako.
Haleluya.
Na kusubiria. Naomba ile timu ya waimbaji, timu ile wanao song leaders, tutaimba ule wimbo Tabibu Mkuu.
Kuu.
Tuimbe kwa imani, tuimbe kwa imani.
Ndiyo.
Upepo unapuliza wala hautatoka jasho. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma.
Yesu huruma.
Baada ya hapo tutaomba. Watu wa Mungu mbarikiwe sana.
Amina.
Mpokee afya kutoka kwa Yesu. Hatuna hirizi hapa wala masharti.
Amina. Ndiyo.
Asante sana watu wa Mungu. Tutaimba. Tuimbe kanisa. Tuimbe. Tukiwa tunaombea na watu. Imbeni. Ninyi ni malaika. Mshangilie Bwana kabla hata hujapona. Yes. Yes. Zote. Pamoja na magonjwa anachukua. Imba malaika. Imba malaika. Hakuna jina jingine. Hatuna. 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 Ila jina la Yesu.
Wapendwa, nataka kufanya maombezi ya aina mbili. Kwanza nataka ombi la pekee kwa ajili ya watu wanaobatizwa kesho. Kuna wengine kupitia huduma hii ya kuhubiri mchana wameguswa, wanataka kuingia katika maji wakiwa wanaona wazi wazi. Njooni wale nyote ambao mmekuwa mkijitoa, njooni hapa leo tena nitawaombea. Maana tumeambiwa tuombe bila kukoma. Njooni, njooni, mtasema nyuma yangu, njooni, njooni, njooni kwa idadi yenu, kwa wingi wenu. Nitakuwa na ombi la pekee leo. Naombea leo, naombea leo, naombea wana. Usisite mama, njoo, ndugu, njoo, karibu. Na uchovu wako Bwana atakuponya. Nakumbuka mtu mmoja, wala sitawakabidhi juani, maana jua sio zuri sana. Utotoni alidharauliwa sana. Sekondari alikuwa anadharauliwa. Sasa alikuwa na ugonjwa usioeleweka eleweka, mannerisms za ajabu ajabu. Lakini alipona milele huyo kijana. Mungu anaweza kuponya gradually, hatua kwa hatua, au instant, papo kwa hapo, vyovyote atakavyo, au asikuponye kama alivyosema Pastor Rupia. Cha msingi roho yako, moyo wako upone. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. Basi kama ni macho sema macho. Kama ni kichwa sema ni kichwa. Kama ni via vya uzazi sema. Kama ni mgongo sema. Be specific. Hapa anakuja, sitakawiza kwenye jua, anakuja Bartimayo, anamjua kabisa ni kipofu. Hapa anamwambia nikufanyie nini upate kuona. Tunaenda kuomba. Kwa hiyo kama naombea kitu fulani, kwa ishara unayojua wewe mwenyewe unaweza kugusa pale mahala. We go physical. Sasa naomba macho, macho ya physical haya yanaonekana. Lakini Mungu anatumia vinavyoonekana wapate kukuona sawia ajili ya kubatizwa. Yesu, naomba uwatakie baraka, wapone magonjwa yote ya kimwili na ya kiroho. Bwana, muda huu naombea watembelee na uwaponye. Kubaliana na huduma za madaktari, uwaponye. Si wewe ndiye uliyefufua Lazaro? Kama unaweza kufufua, ICU ni nini kwako? Hey Yesu, tutapiga simu baada ya hapa. Tuna wagonjwa wako majumbani. Kwa kukubaliana mchana wa leo tunawaleta kwako kwa imani. Wawe Mtwara, Arusha, Dar es Salaam, hapa wako nyumbani, wameshindwa hata kuja katika mikutano hii. Yesu, washike mkono. Na tutapiga simu Yesu, tunakuhakikishia Yesu, tutapiga simu kuuliza kwamba umetendaje. Sisi tunaamini umetenda, lakini tutapiga simu kujipatia uridhishwaji. Ni Yesu, mtoto wako amekuja hapa. Kama una ugonjwa wote sehemu ya kichwa, uwe specific tu kama Bartimayo, sasa mimi naumwa macho, au kama wewe tujifunza, utaweka mkono sehemu ya kichwa ili nikuombee, macho yote yakiwa yamefungwa. Yesu, naona watu waliweka mikono yao kichwani, sijui labda wana kansa kichwani, sijui labda matatizo katika mfumo wa ubongo, mfumo wa macho, anything. Mkono wako usiwaguse tu mara mbili, waguse mara saba, wapone kabisa. Kuna watu hapa wana matatizo, Matumbo ya uzazi, reproductive system, anything. Kwa ishara kwamba hiki kitu ni halisi, mikono yao inaenda katika sehemu hizo halisi. Yesu, waguse mwenyewe. Mi sina mkono wa kuwagusa, waguse mwenyewe, wapone, wakuletee sadaka ya shukurani wataoileta kimya kimya kwenye maboksi hayo. Na watu wana matatizo ya mifumo ya skeletal system, mfumo ya mifupa na kadhalika, miguu, anything. Ponya watu wako wapate nguvu ya kufanyia kazi. Hawa nao wataleta ushuhuda. Yesu, mara nyingi unawasubirisha watu, ila leo naomba wengi uwaponye papo kwa hapo. Lakini kwa wale utawasubirisha wapatie imani ya kusubiri. Sante. Hatuombi kama tupendavyo, bali tunaomba kwa mapenzi ya neno lako. Miujiza mingi Yesu uliyoitenda ulipokuwa hapa duniani ilikuwa instant, hapo kwa hapo. Lakini Yesu, ikikupendeza watendee hapa instant, wataleta shukurani katika maboksi haya. Asante kwa kutuongezea imani. Asante kwa huduma ya utoaji wa damu. Kwa wingi wetu tutaenda kutoa damu, maana tunapenda uhai na maisha ya watu wengine pia. Tunaomba katika jina la mponyaji Mungu mkuu na Yesu Kristo atupatie Roho Mtakatifu, atupatie pia uponyaji katika jina la huyo. Mkutano huu ukubaliane na kusema amen. Imani yenu imewaponya, msitende dhambi tena. Roho wa Bwana awasaidie, msitende dhambi tena. Amen.
Tunasemaje kwa neno la leo? Tunasemaje? Ni wangapi wanasema Pastor Muneja abarikiwe na yeye? Pastor, baraka hizo zinakujia. Naam, ni wakati wa mapumziko tena ya Galilaya Central inajipanga hapa. Tutapata kwa ombi la chakula. Tukishamaliza tu basi wageni wetu kwaya ya Vijibweni tutaanza kwenye menu. Tuna buffet moja. Kwa hiyo tutaanza kuelekea pale na buffet ya watoto itakuwa kule nyuma ya kambi. Kwa hiyo baada hapo tutafuata kwaya ya Geza na wageni waalikwa tutakuja basi na washiriki tutafuata. Tufumbe macho yetu tuweze kuomba. Asante Muumbaji kwa menyu hii ya kiroho. Na asante pia kwa menyu ya kimwili iliyoko mbele yetu. Tunapoenda kuitumikia vyema, andaa matumbo yetu na wale waliokiandaa wabariki pia. Ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Akiwa ghorofani, wazima moto wakosa njia ya kuweza kumsaidia binti akiwa ndani ya jengo hilo la ghorofa. Baba yake kaja kwenye tukio, kamwita binti, jitupe, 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 uko chini, utakunasa. Hivyo zingatia maelekezo. Binti kajitupa, japo kipofu, na mwenye baba aliposikia sauti akamwambia, chochote kile, kazingatia maelekezo. Na sisi kama binti kipofu twakabiliwa nazo shida nyingi na matatizo katika maisha haya, na wanadamu nao wameshindwa kutuokoa katika matatizo, na matatizo yaongezeka kila siku. Si rahisi sana kutulia kwenye matatizo. Sauti, sauti, ushauri mwingi utolewapo ni kwa sauti moja tu. Si rahisi sana kutulia kwenye matatizo. Sauti, sauti, ushauri mwingi utolewapo ni kwa sauti moja tu.
Ni sauti hiyo yenye huwa pamoja katikati ya
Ya Yesu na sisi tatizo, yeye huzungumza.
shida kubwa ndugu,